Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo waziri wa usalama Kithure Kindiki amezindua mfumo wa nne wa kutekeleza ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza ya mwaka 2023-27 katika chuo kikuu cha Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi. Tusikilize yanayoendelea.
Picha wakanionyesha 115 hapa Chuka keti ya hiyo. Nikaambiwa kuna ingine inaitwa Tike, hiyo iko chini kidogo 110. Nikamwambia piga picha, wakapiga wakatuma na WhatsApp. Akaniambia hata kuna ingine tumeona inaitwa Porini, hiyo Porini inatoka 99 shillings. So wale mtapitia hapa supermarket, mpitia hapo muangalie kama hiyo maneno ni kweli, na ni kweli kwa sababu today, in fact, in some parts of the country, unga is retailing at 90 shillings for 2 kilograms. Hiyo ndio kazi ambayo imefanya rais asiwe mtu wa kupata usingizi, lakini sasa mambo imedhibitika. Kapata madeni ndio hayo. Taifa ilikuwa katika deni, ilikuwa katika hatari ya kufilisika. We were almost being bankrupt as a country. Kang'ang'ana, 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 safari ya ng'ambo, safari ya hapa, mpaka sasa mambo imekuwa thabiti. We are not in a bad place. Therefore, the same way you are going to see more of me, both on official and also on weekends when I have a moment to come and have some social interactions with my neighbors, you'll also see the president more often. And to the first 2 years, we have not been able to do much. That is the honest truth. The government could not do much because we were paying debts, we are stabilizing the economy. But now going forward, you're going to see the president here, you're going to see other ministers here, PSs, and they are not just coming to visit. They will be coming to launch, commission, and bring the various projects that now we are rolling out from this financial year. Ndio Mheshimiwa Rais amesema mumuunge mkono apitishe finance bill, ile pesa ya zile barabara zimekwama hapa. Niliona PS anasipeana hapa. I am the one who launched them long time ago. Some of them over 10 years ago. They got stuck forever. Hiyo barabara mnasema hapa, some of them, kuna watoto saa hii wako class 4 hawakuwa wamezaliwa when we launched those programs. I'm telling you, yeah, because an 11-year-old boy is in class 5, isn't it? So ikakwama, ikapotea. Sasa watoto wanaambiwa kuna barabara inaitwa Keria Magutuni, eh? Chiakariga Marimanti, Chuka Kareni. Wanauliza hiyo nani alianzisha hiyo? Hawajui ni sisi, wanafikiri ni Vasco da Gama siku ingine huko zamani, because they were not even born in the first place. I want to give you the commitment of the government of Kenya. We will revive, build, and complete all those roads. And we will build new ones in this administration. And therefore, before President William Ruto comes to us for a second term, we will have addressed those issues, because this is not a talking government. It's a
Waziri.